Ni Masai Festival hiyo, maandalizi yake ya awali yakianza leo hii, na hii ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya festival hii au tamasha hili la Masai kufanyika ndani ya jiji hili la kitalii itakapofika Septemba, tarehe za mwanzoni mwanzoni, huku tarehe 7, 8, 9 zikitajwa kuwa tarehe muhimu kwa ajili ya tukio hili.
Tumekuwa tukifanya utalii wa wildlife, yani maana yake kuuza mbuga, tumekuwa tukiuza beach, lakini tunasahau kidogo utamaduni wetu. Tuna makabila 120, lakini tumemtumia Masai kama njia ya kutangaza nchi yetu. Wote mnaelewa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, akihamasisha sana utalii na kwa kutumia filamu yake ya Royal Tour. Na wote mliona kwenye Royal Tour kulikuwa kuna Wamasai, kwa maana kwamba anatangaza utamaduni. Kwa hiyo Masai Festival ni festival ambayo imekuja kutangaza nchi na kutangaza makabila yaliyopo ndani ya nchi ya Tanzania.
Utamaduni hasa wa Kitanzania, wa Kiafrika haujaelezwa kwa mapana kwenye chakula, kwenye mavazi, mila zetu, maisha yetu, desturi zetu, hulka zetu. Kwa hiyo tunataka sasa tutumie utamaduni kama zao jipya ambalo litasaidia kuinua uchumi wa nchi kwa kuongeza na kwa kufuata sera ya serikali kufikia 2025 walau tufikie watalii milioni 5.
Unyeti na umuhimu wa tukio hili basi unamvuta hapa naibu waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja, huku akitambua juhudi binafsi za sekta binafsi katika mnyororo mzima wa biashara ya utalii.
Sisi kama serikali tunafurahishwa sana na sekta binafsi namna ambavyo zinafanya kazi kwa niaba ya serikali, lakini kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba utalii wa utamaduni unakuwa. Lakini lengo la serikali ni kuhakikisha tamaduni zetu zote tunaziazimisha, kwa maana wameanza Wamasai, lakini tuna makabila 120 tunaendelea kuyaalika nayo yashiriki katika zao hili jipya la utamaduni wa utalii. Tunasema cultural tourism ndo leo hii tunaishuhudia, na ukiangalia mataifa mengine wamekuwa wakipata wageni wengi kwa kuazimisha shughuli mbalimbali kama hizi za kuazimisha utamaduni wa kwao.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.